Uhali gani na karibu mtazamaji wa 2genda TV katika mwendelezo wa habari mbali mbali ambazo tunazokupatia hapa hapa kutokea 2genda TV. Katika ukurasa rasmi wa Swahili Times wamechapisha habari ikisema kuwa mwenyekiti wa bodi ya tume ya kudhibiti ukimwi Tanzania TACAIDS Dr. Hedwiga Swai amesema kwa sasa kuna dawa za ukimwi ambazo mtu anaweza kutumia kabla ya kufanya tendo la ndoa ili kumkinga na maambukizi hayo. Ameongeza pia kuwa watu wanaweza kufika TACAIDS kupata dawa za kuzuia maambukizi ya ukimwi endapo mtu amepata majeraha yoyote yanayoweza kusababisha maambukizi hayo. Amesema hayo wakati wa TACAIDS ikitoa taarifa yake iliyoonyesha kuwa maambukizi ya virusi vya ukimwi Tanzania yameendelea kupungua hadi kufikia wagonjwa 54,000 mwaka 2021 kutoka 81,000 mwaka 2017. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa TACAIDS Dr. Leonard Maboko amesema utafiti uliofanywa umebaini kupungua pia kwa vifo vinavyotokana na maambukizi ya virusi vya ukimwi kutoka watu 32,000 kwa mwaka 2017 na kufikia 29,000 mwaka 2022. Hiyo ndo taarifa ya Swahili Times ambayo wameichapisha kupitia ukurasa wao rasmi wa Twitter na Instagram. Na kushauri tu usisahau kusubscribe, kushare na kulike 2genda TV kwa habari na matukio mbali mbali.